Itifaki, mwenyekiti wa UWT wa mkoa amewiwa kuja kuleta bidhaa hizi kwa ajili ya watoto wetu yatima, lakini pia na kuna wajumbe wetu pale. Basi mimi sina mengi ya zaidi ya kumkaribisha mwenyekiti ili ajitambulishe zaidi, lakini aeleze machache. Karibu mwenyekiti.
Asante. Habari za hapa. Kwanza tunaomba radhi kwa kuchelewa. Tulikubaliana tufike saa 3, lakini kama alivyotangulia kutoa taarifa ya awali, sisi tulokuja ni mkoa wa Pwani. Kwa hiyo wawakilishi wake ni kutoka wilaya mbalimbali ikiwemo Kisarawe, Rufiji, Kibiti, Bagamoyo. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiriana. Lakini pamoja na yote pia bado pia tunahitajika, kuna shughuli nyingine ambayo tukiwa tuifanye. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tutumie muda mchache kwenye hili zoezi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Kwa hiyo niombe mlezi wa kituo tu kwa kifupi atueleze labda watoto wako wangapi, na kama kuna changamoto zingine tutakazoweza kuzitatua sawa, tuziweza tutazibeba kama wanawake, tuone kwamba tunatakiwa tufanyeje. Lakini kubwa katika kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambapo kila mwaka huwa inafanyika tarehe 8 mwezi wa 3, na sisi kama wanawake hapa mlivyotuona ni viongozi mbalimbali wa jumuiya ya UWT kutoka wilaya zetu zilizopo hapa. Tuna mwenyekiti wa jumuiya Bi Sauda kutoka wilaya ya Mkuranga, anaongoza wanawake wa Mkuranga. Hapa tuna Bi Mwajuma Mkundi, huyu mwenyekiti wa Kibiti, anaongoza wanawake wa wilaya ya Kibiti.
Vijana oye!
Lakini vile vile tuna mwenyekiti dada yetu pale, mama yetu Bi Leila Hamud, huyu ni mwenyekiti ambao anaongoza wanawake wa wilaya ya Kibaha vijijini. Lakini vile vile tuna mwenyekiti wetu mwingine hapa mahiri, huyu mama yetu Sofia Gunia, na yeye ni mama ambaye anaongoza wanawake waliopo kwenye wilaya yetu iliyoko Kisarawe. Na kuna wenye viti wengine ambao tumeona tukiendelea kuwasubiri tungechelewa kutoka Bagamoyo, Mafia na Rufiji. Tumewaacha. Na mimi ninayezungumza naitwa Farida Mgomi, ndio mwenyekiti wa UWT katika mkoa wa Pwani. Pia tumefuatana na wajumbe wa baraza la mkoa, lakini pia tuna makatibu wetu wa wilaya ambao sasa sisi wanatusaidia katika kufanya hizi shughuli zetu. Tuko na katibu mwenyeji wa wilaya Kibaha mjini, dada Amina. Tuko na katibu pale kutoka wilaya ya Kisarawe yule pale dada yetu Hadija, lakini pia tuko na katibu kutoka Kibaha vijijini, mama yetu dada yetu pale Mary. Halikadhalika tuko na mjumbe wa baraza kutoka Bagamoyo, kutoka Kibiti, kutoka Kisarawe, kutoka Rufiji, tuko hapa. Kwa hiyo kabla sijakabidhi, lakini pia tuko na mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa wetu anaitwa Mama Rema Sefu, mjumbe wa baraza kutoka Kisarawe. Kwa mimi nilikuwa nadhani
Katoka Mkuranga.
tukabidhi hivi vitu kabisa, alafu mkizungumza nyinyi tunamaliza tunaondoka, au mnasemaje?
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala na jumuiya zake.
Kwanza kabisa nina sababu nyingi za kumshukuru Mungu, mwenyekiti na viongozi wake kufika mahali hapa kwa siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu sana. Kituo hiki cha Shalom kina watoto 34. Watoto 6 leo wako kwenye mtihani hapo shuleni, shule ya Kidenge iko hapo juu, wanafanya wako 34 wanafanya mtihani, lakini watoto 7 pia wamepata shule ya boarding au wengine ndio wako hapa.
Wako wangapi?
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na Mungu anatupigania. Karibuni sana. Changamoto zetu za hapa, hatuna umeme, hatuna maji, tuna jengo tu kama unavyoliona, lakini tunamshukuru Mungu pia kwa sababu hii ni sehemu yetu ambayo tumepewa na halmashauri ya mji. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumejenga kiasi hiki kidogo, tulipojenga tunaishi kwa amani na furaha kuliko pale tulipokuwa tunaishi mwanzo. Kwa hiyo changamoto zetu ni umeme, maji, ndio changamoto kubwa. Hayo mengine kidogo tunayasolve kwa sababu kama yale ambayo ni tunasema ni madogodogo, umeme na maji ni kitu muhimu hasa kwa hii familia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ujio wenu. Mungu awabariki kwa moyo wenu pia, kwa kujitoa kutoka Bagamoyo, kutoka Kibiti. Hizo ni sehemu mbalimbali, lakini mmejitoa na mmefika hapa kwa sababu mna moyo huo kuangalia watoto wetu. Hawa ni watoto wetu wote.
Kila mtu anajua kwamba watoto wakiwepo kituoni ni watoto wetu wote. Kwa hiyo ndio hilo tu mwenyekiti, karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru sana mlezi wa kituo.
Ndio.
Sisi kama akina mama tunatambua fika kwamba kina mama sisi ndio walezi wa familia, kina mama sisi ndio walezi wa jamii, lakini pia hata taifa sisi kina mama tunalilea.
Kabisa. Kwa kweli.
Lakini pia sisi kina mama ndio wasemaji wakuu wa kuibua changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nafasi yetu kama mama, kama walezi, na sisi tumeguswa tukaona katika kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani tuweze kuleta hivi vitu.
Ndio.
Hivi vitu ni sisi wenyewe kina mama tumejichangisha changisha katika mkoa mzima.
Ndio.
Kila mtu ambaye ameweza kujaliwa alichochanga amechanga, nguvu ya pamoja tumeweza kufanikiwa kupata miche mitano ya sabuni.
Ndio.
Tumepata na hizo katoni 4 za juisi, tuna mchele kilo 23, tuna maharage kilo 12, tuna unga ngano kilo 5, tuna sukari kilo 12, lakini vile vile tuna unga sembe kilo 13 na pia tuna mafuta hayo lita 2. Kwa hichi kidogo tulicho nacho tukasema basi tuwaletee watoto wetu angalau ndani ya siku mbili hizi tatu, na wenyewe pia waweze kupata chochote kutoka kwa mama zao sisi.
Mungu awabariki sana.
Kabla sijamalizia nitatoa fursa kwa katika viongozi hawa wa wilaya, mama mmoja na yeye atazungumza chochote, kwa sababu hili jambo ni la kwetu sote.
Kabisa.
Mimi kiongozi wao kama mkoa ni kuonyesha njia, lakini hili la kwetu sote. Mwenyekiti mmoja.
CCM oye!
Oye.
Kina mama oye!
Oye.
Vijana oye!
Oye.
Asanteni. Mimi naitwa Sauda Shaban Pazi, mwenyekiti wa wilaya wa UWT wilaya ya Mkuranga. Nimefurahi sana kuja hapa na kutoa angalau kidogo cha kuweza kucheza nao, kuwafurahisha vijana wetu. Kina mama na mwenyekiti wa kituo hiki, kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kwa mapokezi mazuri. Nasema asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana, awabariki wote ambao mnashughulika na jambo hili. Jambo hili ameleta Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anayetaka alelewe na mtu kinyume cha mzazi, lakini kwa mapenzi ya Mungu ndio aliyofanya wawe vijana hawa mayatima.
Ni kweli.
Lakini vile vile nanyi kama kina mama mmeguswa kwenye jambo hili kukusanya. Huna uwezo mkubwa, lakini umeona umtumikie Mungu. Hapa unamtumikia Mungu, hufanyi jambo la masara, unanyoosha njia yako ya kesho ya yaumul kiyama.
Amin.
Shukrani sana. Mwenyezi Mungu akupe nguvu.
Amin.
Kwa niaba ya ndugu zangu, hatuna mengi, sie tulichopata kidogo ndo kama hivi. Mwenyekiti wetu kishazungumza mengi, lakini sie tuna ya hao wanaowafadhili kwa mapenzi yake tu Subhanahu wa Ta'ala.
Amina. Amina.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Dani amejikausha. Dani njoo huku. Dani mwenzako anakuita.